Ni nini hicho kitakachokutenganisha na upendo wa Kristo? Siku moja nitalala, siku moja utalala, na vitu ambavyo vimekutoa kwa Mungu, vitu ambavyo vimekutenganisha na upendo wa Kristo, hautaziona tena kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wamelala asubuhi Central Mortuary, hawawezi kuendesha magari yao ya dhamana, hawawezi kuvaa nguo zao za dhamana.
Amina.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hawawezi kula vyakula vyao vya dhamana.
Amen.
Na pale pale tu kuna mtu amelala pale na marusi, hawezi kula matatizo aliyokula.
Amen.
Kuna njaa alikolala hawezi lala tena, kushindwa kulipa renti alishindwa kulipa tena.
Niguo.
Ni kwa sababu siku yake ya mwisho imewadia. Biblia inasema ni heri kuwa na mali chache pamoja na kumcha Mungu, kama kugĩa na ũtonga mũnini na gwĩtigĩra Ngai, kuliko kuwa na mali mingi imejaa taabu.
Niguo. Yes.
Wewe ukilia juu huna pesa, kuna mwingine analia kuna pesa lakini ako ICU.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Lakini heri Bwana amekupa ufahamu wa kumjua na kumwelewa na kuelewa, siku moja utaacha hizo mali zako. Hiyo ambayo imekuzuia leo usiende kwa ibada, hiyo ambayo inakuonesha huna faida ya kumtumikia Mungu, siku moja hiyo raha utaiacha. Siku moja mambo hayo yote mazuri unayaona, siku moja utayaacha. Kutembea uchi utakuacha, kuvaa mavazi mazuri na dhamana utayaacha. Ni heri kumcha Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Verse 7 inasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe alionona pamoja na kuchukiana.
Mhm.
Bwana msaidie sana. Chakula cha mboga tũrĩge kwa gũtherũkio mĩturo mbembe cia mĩtungo nĩ njega handũ hena Ngai gũkĩra gũthĩnja ng'ombe handũ hatarĩ Ngai.
Eh. Niguo. Eh.
Nĩ kaba gũthiĩ magũrũ wĩna Ngai gũkĩra gũthiĩ na V8 ũtarĩ na Ngai.
Eh. Nĩma.
Nĩ kaba gũikara nyũmba cia mabati wĩna Ngai gũkĩra gũikara mansion ũtarĩ na Ngai.
Oh yes. Niguo.
Bwana asifiwe.
Ĩni.
Nĩ kaba gũikara na Ngai.
Eh.
Ni heri kumjua aliyekuita wewe.
Oh yes.
Ni heri kufahamu utajiri ulio katika kumcha Mungu.
Amen.
Hekima ya mwanadamu ni kumcha Mungu.
Amen.
Heri ukawe mtumwa anayemcha Mungu kuliko rais asiyomcha Mungu.
Oh yes.
Na nani kuambia asubuhi ya leo mpendwa, siku moja utalala, siku moja nitalala, na vyote nilivyo navyo sitaviona tena, vyote ninavyovipenda sitaviona tena.
Amen. Amen.
Bwana akusaidie sana.
Amen.
Ni heri kumcha Mungu.
Yes.
Kanisa, tunapoendelea na ibada ya leo, hatukuji maana hatuna shughuli za kufanya.
Yes. Niguo.
Tunakuja ni kwa sababu tumejua mambo yote siku moja yataisha. Bwana asifiwe sana. Siku hizi sio virahisi siku mbili ishe hujasikia mtu pengine unamjua ama ulimfahamu amekwisha kuondoka, ameshaala.
Hey.
Kwa sababu gani?
Yes.
Maisha ya mwanadamu ni kama upepo.
Amen. Kama upepo.
Utajiri wa mwanadamu ni kama upepo.
Oh yes.
Oh, hakuna faida kama haumchi Bwana.
Hamna. Yes.
Hakuna faida kama hautamtumikia Bwana.
Oh yes.
Ni matajiri wangapi tumewazika bila ufahamu wa kujua siku moja watalala vile walivyolala.
Yes. Amen.
Ni maprofesa wangapi tumewazika bila ufahamu siku moja watalala.
Oh yes.
Saa zingine huwa nahuzunika nikienda kwa nyumba ya mtu nakuta PhD pale, mtu amesoma, ako na master, ako na diploma, lakini siku hiyo ikifika tunamuita marehemu, na zile makaratasi zote zinakuwa ni roho.
Yes.
Hatuwezi mtu, hatuwezi saidia mtoto wake.
Anayetosha maisha ya tajiri.
Kweli.
Kunaye Yesu anayetosha maisha ya maskini.
Amina.
Wacheni tumche Bwana, kanisa la Bwana.
Amen.
Wacheni tumche Mungu, kwa sababu hapo ndipo tu palipo na manufaa.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ni heri kumcha Bwana, ni heri kumcha Bwana.
Ni heri. Ni heri.
Tumalizie mstari wa 27.
Amen.
Hatimaye faida hufaidisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataiisha. Moyo wa mwenye haki hufikiria jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Ndiposa sometimes unapomtukana mtu ameokoka, na nawapenda wapendwa, wakati watu wanawatukana huko nje, jipe moyo. Praise the name of the living God.
Amen.
Sio kwa sababu hauna maneno inachemka kama cheche za moto, hapana.
Amen.
Ni kwa sababu uko na ufahamu wa kumcha Mungu.
Yes.
Sio kwa sababu hatuna mikono ya kujitetea, sio kwa sababu hatuna midomo ya kujibu maneno mabaya tunayonenwa, lakini kwa sababu tunao ufahamu wa kumcha Mungu, tunao ufahamu wa kuelewa.
Eh. Kabisa.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Wakikutukana, furahia Mungu wako. Kuwa na ufahamu wa kujibu. Usikubali kinywa chako kidondoke maneno kama cheche za moto zisizo na faida. Maũndũ matarĩ na faida, maũndũ matarĩ na umithio.
Amina.
Kenera Ngai ũcio wagwĩtire, kenera Ngai ũcio wakũhonokirie, ikara gwake ũkenete, igua tu gwĩtĩa wĩ kwa Ngai, igua ũtuĩka wĩ proud wĩ mwana wa Ngai, tondũ arĩa mekaga mwana wa Ngai matihotagwo.
Amen. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Amen. Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ maũndũ manene marĩa Ngai witũ ekaga
Eh.